Kuwatoa watu kwenye utumwa?
Are you ready to remove people from slavery?
Uko tayari kuwatoa?
Are you ready to remove them?
Uko tayari kutoka?
Are you ready to come out?
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Sema, e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema, e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema, e Bwana Yesu.
Say, oh Lord Jesus, I
Mimi hapa ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, tena miliki ya Mungu.
am the chosen offspring of the chosen one of the priest, a holy nation, and the inheritance of God.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila roho ya utumwa kwenye familia yetu, kwenye maisha yetu, kwa watoto wetu, ofisini kwangu, roho yoyote ya utumwa
Every spirit of slavery in our family, in our lives, to our children, in my office, any spirit of slavery, it should release me.
iniachie, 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 iniachie.
It should release me. It should release me. It should release me. It should release me.
Kila utumwa ndani ya familia yetu, familia niliyotokea, niliyozaliwa, niliyolelewa, nilikosoma, kila roho ya utumwa iachie maisha yangu, iachie maisha yangu, iachie maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every slavery within our family, the family I come from, that I was born in, that I was brought up, where I studied, every spirit of slavery, it should release my life. It should release my life. It should release my life. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sema, e Bwana Yesu, leo kila roho yoyote ya utumwa mahali popote, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu.
Lord Jesus, today, every spirit of slavery in any place, I send the blood of Jesus. I send the blood of Jesus. I send the blood of Jesus.
Roho yoyote ya utumwa mahali popote, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu ikakomboe, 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 ikakomboe familia yangu, uzao wangu, watoto wangu, kazi za mikono yangu, ikakomboe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Any spirit of slavery in any place, I send the blood of Jesus. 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 It shall deliver. It shall deliver. It shall deliver my family, my offspring, my children, the work of my hands. It shall deliver. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sema roho yoyote ya utumwa, sema roho yoyote ya utumwa ambayo ninaijua ama sijui, nyumba yoyote ya utumwa iliyotushikilia, iwe tunajua ama hatujui, watoto wa kike, wa kiume tulioshikiliwa, nyumba yoyote ya utumwa iliyoshikilia iachie kwa jina la Yesu.
Any spirit of slavery that I know or I don't know, any house of slavery that is holding us, whether we know it or we don't know, the female children, the male ones that are held in any house of slavery that is holding, it shall release in the name of Jesus.
Sema nyumba yoyote ya utumwa iliyoshikilia maisha yetu, watoto wa kiume ama wa kike kwenye familia, iachie,
Any house of slavery that is holding my life, the male children or the female ones in the family, it shall release.
iachie. Nyumba yoyote ya utumwa iliyoshikilia familia zetu, watoto wetu, kazi zetu, nyumba yoyote ya utumwa iliyoshikilia watoto wa kike kwenye ukoo wetu, watoto wa kiume kwenye ukoo wetu, leo, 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 waachiliwe, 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 waachiliwe.
Any house of slavery that is holding our families, our children, our works, any house of slavery that is holding the female children in our clan, the male children in our clan, today, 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 they shall be released. They shall be released. Shall be released. They shall be released. They shall be released.
Anza kuombea nyumba yako, ombea ndugu zako, ombea ndugu zako, ombea nyumba yako, ombea ndugu zako,
Pray for your household. Pray for your relatives. Pray for your household. Pray for your relatives.
ombea ndugu zako.
Pray for your relatives.
Omba, omba, omba.
Pray, pray.
Omba juu ya nyumba ya nyumbani kwako, nyumba ya baba yako.
Pray upon your household, upon your father's house, upon the people to be removed.
Watu watolewe, watoe ndugu zako, watoe kama unawajua, wataje, watoe, watoe,
Remove your relatives. Take them out. Take them out.
Take them out.
Watoe, watoe, watoe.
Take them out. Take them out.
Watoe kwenye magereza ya ulevi, utumwa wa dhambi, utumwa wa ulevi, utumwa wa madawa ya kulevya, utumwa wa ushoga, ukahaba, watoe.
Take them out. The slavery of sin, slavery of drunkenness, slavery of the weed, slavery of
Utumwa wa mizimu, roho za mizimu, utumwa wa uganga, uganga wa kienyeji, watoe, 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 watoe.
the slavery of ancestors, the spirits of ancestors, slavery of witchcraft, the witch doctors. Remove them. Remove them. Remove them. Remove them. Remove them. Remove them.
Kama unawajua kwa majina wataje.
If you know them by the name, list them.
Sema fulani na kutoa, na kutoa kwenye hiyo spirit, na kutoa kwenye hiyo roho, na kutoa kwenye hiyo roho ya magonjwa.
Say, I remove someone. I remove you in that spirit. I remove you in that spirit. I remove you in that spirit of disease.
Watoe, watoe,
Remove them.
watoe, watoe, watoe,
Remove them. Remove them. Remove them.
watoe, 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 watoe,
Remove them. Remove them. Remove them.
watoe, watoe,
Remove them.
watoe.
Remove them.
Roho yoyote ya utumwa, roho yoyote ya utumwa, roho yoyote ya utumwa, roho yoyote ya utumwa kwenye nyumba ya baba yako, nyumba ya mama yako, watolewe, watoe.
Any spirit of slavery. Any spirit of slavery. Any spirit of slavery. Any spirit of slavery. In the house of your father, in your mother's house. Remove them. Remove them.
Utumwa wowote,
Any slavery.
utumwa wowote, utumwa wowote, utumwa wowote, utumwa wowote, toa, toa, watolewe, watolewe, watolewe.
Any slavery. Any slavery. Any slavery. Any slavery. Remove them. Remove them. Remove them. Remove them.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Watoe ndugu zako kwenye hiyo roho ya utumwa, kwenye hiyo roho ya utumwa, watoe hapo utumwa wa magonjwa, magonjwa ya kulisi, hayo utumwa wa magonjwa, watoe kwenye huo utumwa wa magonjwa, watoe, watoe, omba, watoe, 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 watoe ndugu zako kwenye utumwa wa magonjwa, hayo magonjwa, hayo magonjwa yaliyo katika nyumba, yaliyo katika familia, watoe sasa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Yes. Yes.
Hayo magonjwa, hayo magonjwa watoe sasa, watoe sasa. Hayo magonjwa ya kisukari, hayo magonjwa ya kansa, hayo magonjwa ya pressure, hayo magonjwa ya UTI, hayo magonjwa ya mifupa, hayo magonjwa ya moyo, watoe ndugu zako, watoe ndugu zako, watoe kwenye huo utasa, watoe, watoe, watoe sasa, watoe sasa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Watoto watoe kwenye hayo magereza, watoe kwenye hayo magereza ya utumwa, magereza ya utumwa ya magonjwa, magereza ya ugonjwa ya utumwa ya magonjwa, watoe sasa, watoe sasa kwenye hilo gereza la utasa, hilo gereza la utasa, watoe sasa, watoe sasa, watoe sasa. Hao mabinti watoe, watoe kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Peleka moto, peleka moto, watoe hao ndugu, watoe hao ndugu kwenye hilo gereza la ulevi, gereza lolote la ulevi, hizo utumwa wa ulevi, huo utumwa wa ulevi ulio katika nyumba yenu, ulio katika familia yenu, watoe kwa moto, watoe kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunawatoa kwa moto, kwa moto, kwa moto. Wale wote wanaotumikishwa na ulevi, wanaotumikishwa na ukahaba, wanaotumikishwa na umalaya, tunawatoa sasa, tunawatoa sasa. Peleka moto watoe, peleka moto watoe, watoe hao wote, hao wote, hao wote wenye kutumikia ulevi, wenye kutumikia ukahaba, wenye kutumikia uzinzi, toa, watoe, watoe, watoe sasa, watoe sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunawatoa, tunawatoa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ndio wanatoka, wanatoka sasa, wanatoka kwenye hivyo vifungo, wanatoka kwenye hivyo vifungo, wanatoka kwenye hivyo vifungo, hivyo vifungo vilivyowafunga, vifungo vya ulevi, vifungo vya ulevi, vifungo vya ukahaba. Leo moto unapita, moto unapita, moto unapita, wanatoka huko, wanatoka huko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunawatoa, tunawatoa, tunawatoa kwenye kifungo cha magonjwa, kwenye kifungo cha magonjwa. Endelea, Endelea, omba.
Endelea kuwatoa, endelea kuwatoa mahali popote, kila madhabahu inayokuunganisha na utumwa, anza kutoka, anza kutoka. Kila madhabahu za ugonjwa, madhabahu za umasikini, madhabahu za mateso, mahali popote ulipounganishwa, peleka moto, peleka moto. Mahali popote ulikounganishwa na madhabahu za magonjwa, madhabahu za umasikini, madhabahu za mateso, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka. Mahali popote ndugu zako waliunganishwa na madhabahu za pombe, madhabahu za uasherati, madhabahu za utasa, anza kutoka, anza kutoka. Mahali popote majina yenu yameandikwa ili kutumikishwa kwa watumwa wa dhambi, kwa watumwa wa pombe, kwa magonjwa, tunapeleka moto, tunapeleka moto huko kijijini, huko kijijini ulikozaliwa, ulikounganishwa na hizo madhabahu, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto. Mahali popote ulikounganishwa na hiyo gereza, tunapeleka moto, tunapeleka moto. Hiyo ni makaburini, kwenye miti mirefu, kwenye mapango, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto. Jina lako litoke. Tunakutoa kwenye maagano ya utumwa, tunakutoa kwenye maagano ya mateso, tunakutoa kwenye maagano ya ushirikina. Mahali popote ulikounganishwa, tunayavunja, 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 tunavunja, tunaangusha hizo madhabahu za utumwa, hizo madhabahu za magonjwa. Hebu vunja, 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 vunja kila maagano, kila maagano, kila maagano ya dhambi, maagano ya mateso.
Watoe, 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 watoe sasa hao wote waliokaa kwenye hizo madhabahu za ushirikina, madhabahu za kichawi. Ndugu wowote wanaokaa kwenye madhabahu, waliofungwa kwenye madhabahu za ushirikina, za uganga, watoe huko, watoe huko. Wanaotumikishwa kwa ukali kwenye madhabahu za kiganga, kwenye madhabahu za kishirikina, watoe, watoe, watoe kwa moto. Yeyote yule mwenye kutumikishwa kwa ukali kwenye madhabahu za kiganga, kwenye madhabahu za kishirikina, toka, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Yeyote yule anayetumikishwa kwenye madhabahu ya uganga, kwenye madhabahu ya ushirikina kwa ukali, tunakutoa, toka huko, toka huko, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Yeyote yule anayetumikishwa na kwa ukali na roho za mauti, roho za mauti zinazoitumikisha hiyo familia, zinazoitumikisha watu, ng'oka, ng'oka, ng'oka. Roho yoyote ya mauti inayowatumikisha, inayochukua watu kila mwaka, inayoua watu kila mwaka, majira kama yale yale, majira yale yale, roho ya mauti lazima mtu afe. Toka huko, toka huko, toka huko, toka, toka, toka kwenye hilo gereza, kwenye hilo gereza la mauti, gereza lolote la mauti, gereza lolote la mauti lililokufunga, lililokufunga, kaburi lolote, kaburi lolote lililokushikilia, toka, toka, achia, sema achia, achia, sema achia, achia. Hilo kaburi likuachie, hilo kaburi liwaachie, hilo kaburi liwaachie, hilo kaburi liwaachie. Moto upite kwa moto, hilo kaburi liwaachie kwa moto, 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 kwa moto.
Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Watoe, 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 watoe watu wako. Wewe mwenyewe jitoe, ujitoe kwenye utumwa wa uchungu, utumwa wa mateso, utumwa wa kuonewa, utumwa wa mahangaiko, huo utumwa wa magonjwa. Leo, leo utoke, leo utoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako. Nataka niende mpaka nyumbani kwenu.
I want to get into your household.
Kama kuna mtu yeyote walimfunga, natamka afunguliwe kwa jina la Yesu.
If there is anyone who was bound, I declare that is freed in the name of Jesus.
Wewe ulioko hapa, nataka ufunguke kwa niaba ya ndugu zako.
You that is here, you are supposed to be released for your relatives.
Kwa sababu wewe ulioko hapa ushafunguliwa.
You that is here, you're already released.
Ushawekwa huru sana.
You're already freed. I've already prayed for you.
Nishakuombea sana. Ila hao unaoacha nyumbani ndio kuna shida.
But the ones that you leave at home, there are problems.
Ndio kuna shida. Hata hapa watu sura zote hizi nishaziombea sana.
There are problems. All these problems, I've already prayed for them.
Yaani vifungo vimeshaisha.
All the bondages have finished.
Ila wale uliowaacha ndio bado kuna shida.
But the ones that you've left them, there are problems there.
Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu,
Lift up your hand. Say, in the name of Jesus, every spirit that is working to my relative today, those spirits that are torturing them,
kila roho inayofanya kazi kwa ndugu zangu leo, hizo roho zinazowatesa ninazifungua kwa damu ya Yesu.
I release them by the blood of Jesus.
Kuanzia leo, funguka,
From today, be delivered.
funguka,
Be delivered.
funguka.
Be delivered.
Kila familia yoyote inayoteswa na roho za utumwa, utumwa wowote, utumwa wa madeni, utumwa wa madeni, utumwa wa dhambi, utumwa wa roho za mizimu, utumwa wa roho za kudhulumiwa, achia,
Every family that is tortured by the spirit of slavery, every type of slavery, the slavery of debt, slavery of debt, slavery of sin, slavery of the spirit of ancestors, slavery of the spirit of aging. Release!
achia,
Release!
achia,
Release!
achia.
Release!
Kila roho ya utumwa inayofanya kazi, roho ya uchungu, nashughulika na wewe na roho ya uchungu, roho ya uchungu ndani yako, huo uchungu wa kuachwa, uchungu wa kufiwa, uchungu wa kukosa kazi, uchungu wa kuchelewa kupata mtoto, uchungu wa kuchelewa kuolewa, hiyo roho ya uchungu, wewe pepo la uchungu, toka, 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 toka.
Every spirit of slavery that is working, spirit of slavery, I'm dealing with you, spirit of bitterness, spirit of bitterness within you, that bitterness of being left, bitterness of the death of work, bitterness of lacking work, bitterness of the bitterness of delay in marriage, that spirit of bitterness, you demon of bitterness, be uprooted, be uprooted, be uprooted, be uprooted.
Kila roho ya uchungu, roho yoyote ya uchungu inayofanya kazi kwenye maisha yako, roho yoyote ya uchungu inayofanya kazi, iachilie itoke nje.
Every spirit of bitterness, every spirit of bitterness that is working in your life, any spirit of bitterness that is working, release and come out.
Sema toka, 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 toka.
Say, come out, come out, come out, come out, come out.
Usijikaze, ondoa hiyo roho ya uchungu, ondoa hiyo roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu kwa wamama, kwa wamama, kwa wamama, roho ya uchungu ikuachie, roho ya uchungu ikuachie, achia, achia.
Remove that spirit of bitterness. Remove that spirit of bitterness. Spirit of bitterness. Spirit of bitterness. The women, the fathers, the spirit of bitterness release you. Spirit of bitterness release you. Release. Release.
We pepo la uchungu, spirit of bitterness, spirit of bitterness, spirit of bitterness.
You demon of bitterness. Roho ya uchungu. Roho ya uchungu. Roho ya uchungu.
We roho ya uchungu uliyeshikilia maisha yake, uliyeshikilia muujiza wake, achia, achia.
You spirit of bitterness that is holding my life, that is holding that release, release.
Wewe pepo, pepo la uchungu lililoshikilia, pepo la uchungu lililoshikilia, lililoshikilia watoto, lililoshikilia watoto, lililoshikilia muujiza, pepo la uchungu, uchungu wowote, uchungu wa mambo kuchelewa, uchungu wa aina yoyote, achia,
You demon, the demon of bitterness that is holding, demon of bitterness that is holding, that is holding the children, that is holding the children, that is holding the miracle, the demon of bitterness, any bitterness, any bitterness of the bitterness, release, release, release.
achia, achia. Roho ya uchungu, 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 pepo la uchungu,
Spirit of bitterness, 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 demon of bitterness,
pepo la uchungu, pepo la uchungu.
demon of bitterness, demon of bitterness that is gone within them, the things that had them,
Leo watu wengi maisha yao hayaendi kwa sababu ndani yao kuna vitu viliwaumiza, kuna mambo yaliwatesa.
the ones that torture them.
Wengine ni ndoa, wengine wazazi, wengine mabosi zako kazini.
Maybe it's marriage, others is parents, others is their bosses at work.
Unafanya kazi lakini huoni chochote.
They are working but they don't see anything.
Leo kila roho ya uchungu inayotesa maisha yako, hiyo roho ya uchungu itoke ndani yako, itoke ndani yako, itoke ndani yako.
Today, every spirit of bitterness that is torturing your life, that spirit of bitterness, it should come out of you. It should come out of you. It should come out of you.
Wewe mwanaume, uchungu wa maisha magumu, mambo hayaendi, kukosa kazi, mwanamke, achia, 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 achia.
You men, the bitterness of things are not going, lacking work. You men, release, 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 release them, release.
Roho yoyote ya uchungu,
Any spirit of bitterness, bitterness, not forgiving, not forgiving, not releasing, the spirit that tortured you, the spirit that tortures the family, disease, inherited disease,
uchungu, kutokusamehe, kutokusamehe, kutokuachilia, roho iliyokutesa, roho inayotesa familia, magonjwa ya kurithi, maradhi mabaya, pressure, sukari, typhoid isiyoisha, malaria isiyoisha, allergy zisizoisha, spirit of allergy, roho ya allergy, roho ya allergy inayofanya kazi, allergy ya ngozi, allergy ya vyakula, allergy ya kitu chochote, achia, achia, achia.
pressure, diabetes, typhoid, that doesn't end, the malaria that is not end, spirit, roho allergy, spirit of allergy, spirit of allergy that is working, the skin allergy, food allergy, allergy of anything. Release, release, release.
Mapepo yanayofanya kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho
Demons that are working in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Every spirit that is working in your family, and those spirits that are working in your life,
inayofanya kazi kwenye familia yako, roho hizo zinazofanya kazi kwenye maisha yako ziachiliwe, ziachiliwe zitoke, ziachiliwe zitoke.
release and come out. Be released and come out.
Nazifungulia mlango wa kutokea, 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 mlango wa kutokea.
I open the door to come out. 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 The door to come out.
Fungulia mlango, fungulia mlango.
Open the door. Open the door.
Kila roho yoyote itoke nje.
Every spirit, it should come out.
Sema na kufungulia, toka.
Say, open, you come out.
Uchungu toka, mateso toka, roho ya utumwa toka, roho ya kuhangaika toka, roho ya kupata vitu kwa shida toka, kupata chakula kwa shida toka.
Bitterness come out. Suffering come out. I mean, come out. Spirit of struggling come out. Getting food in trouble come out.
Fungulia, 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 fungulia
Open up, open up, open up.
Fungulia, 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 toa, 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 toa kila roho, kila roho itoke. Hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya tabu itoke, hiyo roho ya shida inayoleta chakula kwa tabu itoke, itoke. Fungulia hilo roho itoke, fungulia itoke, fungulia itoke. Chochote kinacholeta magonjwa kiondoke, kiondoke, kiondoke. Kile chanzo cha magonjwa kifungulie, kiondoke, fungulia, kiondoke. Hicho chanzo cha mateso kwenye familia, hicho chanzo cha shida kwenye familia, fungulia kiondoke, fungulia kiondoke, fungulia kiondoke. Hicho chanzo cha watu kutumikia waganga kiondoke, fungulia, fungulia, fungulia huo mlango, fungulia mlango, kiondoke, kiondoke, fukuza kabisa, kiondoe, kiondoe, kifukuze, kifukuze kabisa, fukuza kabisa hicho chanzo cha hayo mateso, chanzo cha hizo tabu, chanzo cha hizo shida, fungulia mlango kiondoke, kifukuze, kifukuze, kifukuze kabisa, kifukuze kabisa. Chanzo chochote kinachowekea kusimama kwa mambo yako, kutokwenda kwa mambo yako, kifungulie kiondoke, kifungulie kiondoke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungulia, fungulia vyanzo vyote vya umaskini, hivyo vyanzo vya umaskini ndani ya familia, fungulia viondoke, fungulia viondoke, fungulia viondoke, fungulia vyanzo vya magonjwa, vyanzo vya magonjwa, vyanzo vya ulevi, vyanzo vya utasa, vyanzo vya ukahaba na umalaya, fungulia viende. Vyanzo vya ushoga, fungulia, fungulia, viondoke, viondoke, viondoke kwako, viondoke kwenye familia, viondoke kwenye nyumba yako, fungulia, fungulia, fungulia. Hiyo roho ya magomvi iondoke, hiyo roho ya chuki iondoke, hiyo roho ya chuki iondoke, roho za magomvi ziondoke, fungulia, ziondoke kwenye nyumba yako, ziondoke kwenye nyumba yako, ziondoke kwenye nyumba yenu, ziondoke kwenye familia yenu, fungulia ziondoke, fungulia ziondoke, kila roho.
kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila vyanzo vya mafarakano kwenye familia yetu.
See, every source of conflict in my family,
Sema kila chanzo cha mafarakano kwenye familia yetu, kwenye ofisi yetu, kwenye biashara zetu, kila chanzo cha mafarakano ninakipeperusha.
every source of conflict in our family, in our office, in our businesses, every source of conflict, I spare it away.
Sema peperuka, sema peperuka.
I tell it to fly away, fly away.
Kila chanzo cha mafarakano kwenye familia kipeperuke kwa damu ya Yesu.
Every source of conflict in the family, it shall fly in the name of Jesus.
Peperusha kwa damu ya Yesu.
Fly in the name of Jesus.
Peperusha kwa damu ya Yesu.
Fly in the name of Jesus.
Chanzo cha mafarakano, mafarakano kwenye ndoa, mafarakano kwenye familia, mafarakano kwenye biashara, mafarakano yoyote, peperusha, peperusha, peperusha.
The source of conflict, conflict in marriage, conflict in the family, conflict in business, conflict, any conflict. Fly away, fly away, fly away.
Fungulia mlango vitoke, fungulia mlango vitoke.
Open the door that it comes out. Open the door that it comes out.
Peperusha, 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 peperusha.
Fly away, fly away, fly away, fly away.
Sema toka.
Say, come out.
Fungua mlango.
Open the door.
Mafarakano kati ya wewe na watoto wako, wewe na wafanyakazi wako, wewe na baba yako mzazi, baba yako mzazi, wakwe zako.
Conflict. The family. You and your workers. You and your father. Your biological father.
Fungua chanzo chochote, kama ni chanzo, chanzo ni fedha, chanzo chochote, chanzo chochote, fungua, toka.
Open up any source. Any source. Any source. Any source. Open up. Come out.
Chanzo ni ndoa, chanzo ni mambo ya mirathi, mambo ya mali, kama ni mali, kama ni maslahi, fungua, fungua
The source in marriage. The source in if it is glory, if it is benefit, open up. Open up.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema, e Bwana Yesu, kila chanzo cha mateso, cha mateso, kila chanzo cha mafarakano, kila chanzo Kila chanzo.
Say, Lord Jesus, every source of affliction, every source of conflict, every source Every source.
Wewe uko online hizi. Kila chanzo.
Every source.
Hawa wako wapi? Kila chanzo.
Every source.
Kila chanzo.
Every source.
Umeona huyu yuko online. Watch your screen. Hawa wako online.
Mtu wa Mungu nabii.
Distance is not a barrier. Sema kila chanzo.
Every source.
Kila chanzo cha mateso.
Every source of affliction.
Kila chanzo cha mafarakano.
Every source of conflict.
Kila chanzo cha utumwa.
Every source of slavery.
Leo.
Today.
Leo.
Today.
Leo.
Today.
Leo.
Today.
Na kiharibu.
I command it.
Na kiteketeza.
I consume it.
Teketeza kwa moto.
Be consumed by fire.
Chanzo chochote.
Any source.
Chanzo.
The source.
Chanzo.
The source.
Chanzo.
The source. The source of conflict.
Chanzo cha mafarakano.
The source of conflict.
Chanzo cha ugomvi.
The source of slavery.
Chanzo cha utumwa. Chanzo.
The source.
Haraka. Teketea.
Quickly.
Kama chanzo kipo kwenye mwili wako.
Consume. It's the source. It's in your body.
Chanzo kipo kwenye mwili wako.
The source. It's in your body.
Teketea.
Make it consume.
Teketea. Teketea.
Consumed. Be consumed.
Teketeza, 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 teketeza chanzo chochote.
Consume it. Consume it. Consume it. Consume any source.
Chanzo chochote.
Consume any source.
Chanzo chochote.
Consume any source.
Kiteketee.
It shall be consumed.
Kiteketee.
It shall be consumed.
Chanzo cha magonjwa, utumwa wa magonjwa, kama chanzo kimejificha tumboni, kimejificha kwenye mifupa, kimejificha mahali popote, kwenye maagano, njia panda.
The source of diseases, the slavery of disease that is hidden in the stomach. It is hidden in the bones. It is hidden anywhere. In the crossroads, on the hair that was shaved in childhood, in the nails that were cut off, the source of the underwear, the source,
Chanzo ni nywele, nywele ulizonyolewa utotoni. Chanzo ni kucha, kucha ulizokatwa. Chanzo ni nguo ya ndani. Chanzo ni kitovu chako. Chanzo chochote, chanzo chochote, chanzo chochote, kiteketee, kiteketee, kiteketee.
any source, any source, any source. It should be consumed. It should be consumed. Be consumed.
Chanzo chochote kiteketee.
Any source, be consumed.
Chanzo chochote cha magomvi, cha magonjwa, cha vifo, vifo, vifo vya ajali.
Any source of diseases, of death, death, the death of accident, the source, the source, the source, the source in the covenant, the source in the ancestors, the source in the altar.
Chanzo, chanzo, chanzo kama ni ukoo, chanzo kama ni maagano, chanzo kama ni mizimu, chanzo kama ni madhabahu, kiteketee, teketea, teketea, teketea.
It shall be consumed, be consumed, be consumed, be consumed.
Chanzo kama ni uchawi, uchawi teketea, teketea, teketea.
The source, if it be consumed, be consumed.
Teketeza, teketeza vyanzo, vyanzo vya matatizo.
Teketea chanzo chochote, hicho chanzo ambacho kinazuia, chanzo chochote, teketea, teketea kwa moto, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, teketea, teketea chanzo chochote, chochote kile, chanzo chochote inachoanzisha, chanzo chochote kiteketee, iteketee kwa moto wa Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Yesu, teketea, teketea, teketea kwa moto, chanzo chochote kile, chanzo cha matatizo, chanzo cha magonjwa, chanzo chochote, teketea, teketea, teketea kwa moto, kwa moto, chanzo chochote kilichojificha, hicho chanzo, hicho chanzo, hicho chanzo leo kiteketee kwa moto, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, teketea, teketea, teketea kwa moto, kwa moto, teketea chanzo chochote kiteketee, hicho chanzo cha magonjwa, hicho chanzo cha utasa, hicho chanzo, hicho chanzo, hicho chanzo chochote kile kilichosimama, hicho chanzo kiteketee kwa moto, kwa moto wa Yesu, kwa moto, kwa moto wa Yesu, kwa moto, kwa moto, teketea, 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 teketea kwa moto, kwa moto, kwa moto, hicho chanzo leo, hicho chanzo kiangamie, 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 kiangamie kabisa kwa moto.
Sema kila chanzo ambacho kimetupa utumwa.
That has given us slavery.
Watch your screen. Unaona vyanzo vingine vinatapikwa.
You see other sources have been vomited.
Angalia screen yako.
Look at your screen.
Hawako online.
They're online from Kenya.
Zoom service. Sijajua ni nchi gani.
Kenya.
Lakini wako Kenya.
Yes.
Umeona Zoom service. Mtoto anatapika.
The child is vomiting.
Unaweza ukashangaa kumbe kuna watu vyanzo viko kwenye miili.
You'll be amazed that people, that the sources in the body, they're supposed to release.
Ndio maana nimekuambia unabidi ujiachilie. Inabidi ujiachilie.
You're supposed to release them.
Unaona? Binti mdogo.
A young lady.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Right now.
Kuanzia sasa.
I command you right now.
Ninakuamuru kuanzia sasa. Toka!
Out. Out.
Toka!
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
I set you free.
Na kuweka huru
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Die.
Sema chanzo chochote.
Say any source, any source that is torturing my life.
Sema chanzo chochote ambacho kinatesa maisha yangu. The right hand of God is power.
Mkono wa kuume wa Mungu ni nguvu.
Distance is not a barrier.
Umbali sio kikwazo.
Anything, anything with God is possible.
Chochote, chochote mbele ya Mungu kinawezekana.
There is nothing impossible.
Hakuna jambo gumu.
There is nothing impossible.
Hakuna kisichowezekana.
I want to tell you today, any source of your affliction,
Nataka nikwambie leo, chanzo chochote cha mateso yako,
any source of your setback,
chanzo chochote kile cha kurudishwa nyuma,
any source of your poverty, any source of disease, any source of conflict,
kila chanzo cha umaskini wako, kila chanzo cha magonjwa, kila chanzo cha ugomvi,
any source of iniquity, in the name of Jesus Christ, today, Jesus Christ is a solution, is a solution, is a solution.
kila chanzo cha uovu, katika jina la Yesu Kristo, leo Yesu Kristo ni suluhisho, ni suluhisho, ni suluhisho.
I command the power of Holy Ghost, the power of Holy Ghost, the fire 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 of Holy Ghost.
Ninaamuru nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, popote ulipo wewe, chanzo cha mateso, chanzo cha magonjwa katika familia hiyo, katika nchi hiyo, katika watu hao, katika familia hiyo, ninaamuru roho ya nguvu ya Roho, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Wherever you are, you source of affliction, source of disease, of that family, of that nation, of that human being, of that man and woman, I command the power of Holy Ghost, the fire of Holy Ghost, the fire of Holy Ghost, fire of Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Yes, I command
Ninaamuru ukombozi ndani yako.
deliverance in you. I command healing in you.
Ninaamuru uponyaji ndani yako.
I command breakthrough in you.
Ninaamuru mpenyo ndani yako.
I command deliverance in you.
Ninaamuru ukombozi ndani yako.
I command freedom in you.
Ninaamuru uhuru ndani yako.
I command freedom in you.
Ninaamuru uhuru ndani yako, katika familia yako.
In your family. Watch. Huyu mwingine tena. Umeona?
This is another one.
Connection. Huyu sijui ni dada wa kazi, sijui ni nani. You can see. Viewers walioko online wenyewe wanaamini, unaona?
Watazamaji ambao mko online, they believe that.
Wanasema, oh, mnasali kanisa Omega alipo huku branch.
You say the Church of Omega is not here.
Branch haipo ila Yesu Kristo yupo pale.
The branch is not there, but Jesus Christ is there.
That's the meaning. Yes, watch your screen. Watu wanafunguliwa online.
Tazama runinga yako.
Wako kwenye Zoom service nchi mbalimbali, mahali mbalimbali.
People are being delivered online from various nations.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo, roho yoyote ya magonjwa, roho yoyote ya uchawi,
Any spirit of disease, any spirit of witchcraft, hiyo nguvu ya uchawi iliyoko juu ya huyo binti, wewe mchawi uliyemvaa huyu binti, wewe pepo la uchawi uliyevaa huyo binti, ninakamata mamlaka yako.
and the power of witchcraft that is upon this lady, you witch that has gone to this lady, you demon of witchcraft that has gone into this lady, I hold your authority.
Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto.
Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire.
Wewe uliyefunga maisha ya huyu binti, mapepo ya uchawi, uko kanda ya ziwa, uko Geita,
You that is bound the life of this lady, the demons of witchcraft that is all here you are.
uko kanda ya ziwa, mliyeshika hiyo binti, in the mighty name of Jesus, fire out, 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 in the mighty name of Jesus Christ.
You're in the coastal. You're holding that lady. Katika jina la Yesu Kristo. Moto, come on. Toka. Toka. Katika jina la Yesu Kristo.
Out.
Toka.
I set you free,
Kuweka huru.
free,
Huru.
in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
I set you free in the name of Jesus Christ.
Na kuweka huru. Katika jina la Yesu Kristo.
Free.
Huru.
Mweka chini, yuko huru tayari.
She is free.
In Jesus Christ. Mweka chini, yuko huru.
Katika jina la Yesu. Put her down, she is free.
In Jesus Christ's name. Be delivered.
Kombolewa.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Nimekwambia nyie mlioko hapa mshafunguliwa. Ndio maana Mungu leo anafungua walioko huko.
I told you that are here, you delivered. That's why God is delivering the ones there.
Nyie mko huru.
You're free.
Natakiwa kuwaleta wenzenu. Ndio maana unaona Mungu anagusa huko.
You're supposed to bring your fellow.
Kwa sababu nimwambia Mungu hawa wako huru.
You see too, God is touching them. I told God that deliver the ones that are left at home.
Naomba nifungue waliobaki huko nyuma, nyumbani huko. Kuna mtu umemwacha nyumbani utakuta anapiga ameshapasua vyombo vyako.
Someone that you've left at home, you find that they've already broken your utensils.
Si hujamleta hivi nilivyoomba hivi.
One are free.
Utakuta dada wa kazi, kaka uliyemwacha kwenye garden nyumbani, utakuta amevunja vunja chupa zako.
Find out that you left in the garden. You see that she's broken the glass.
Kalipuka hapatoshi.
She's blasted.
Ashikiki na usitupigie simu. Watumishi mkimaliza hapa zimeni simu zenu mpumzike wanangu, tutakutana kesho. Mmewaacha wa nini? Amen. Katibu wangu ukitoka hapa zima simu.
Amen.
Pumzika na mama. Tumewambia leta watu. Tena ngoja niongeze maombi zaidi.
I've told you,
Wewe uliyeacha mtu nyumbani nimfanyie vurugu huko. Inua mikono yako, utaki kuinua, hata usipoinua napeleka moto huko. Baba, kwa jina la Yesu, kila aliyoko nyumbani kwa watu hawa, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Father, in the name of Jesus, anyone who's at home, I release the fire of the Holy Ghost right now.
Sai aanze kufunguka.
People being delivered.
Kila aliyebaki nyumbani, ninatuma moto kwenye nyumba zao.
Anyone who is left at home, I send the fire in the house.
Vurugu isiyoisha.
The disaster that does not end.
Mapepo hayo yalikuwa yanatesa maisha yao watu waliobakizwa nyumbani.
There's demons that were torturing the life. Those who are left at home, I release fire at home.
Naachilia moto huko nyumbani. Naachilia moto kwenye nyumba zao.
I release fire in the household.
Kila aliyebaki nyumbani aanze kufunguliwa.
Anyone who's left at home, you start to be delivered.
Aanze kufunguliwa.
Start to be delivered.
Aanze kufunguliwa.
Start to be delivered.
Aanze kufunguliwa.
Start to be delivered.
Kila aliyebaki nyumbani. Wewe ulioko online, washa kamera yako.
Anyone who is remaining at home,
Ulioko online, washa kamera yako.
those who are online, put on your camera.
Weka kamera yako on.
Put on your camera.
Kuna anointing inakuja huko nyumbani.
There is an anointing coming there.
Kama uko kwenye gari, paki gari lako.
If you're in the car, park your car.
Weka on kamera yako.
Put on your camera.
Weka on, washa kamera yako.
Put on your camera.
Kama uko kwenye gari, weka gari lako sehemu nzuri.
If you're in the car, put your car somewhere good.
Kuna nguvu inakuja huko ndani.
There is power coming there.
Kuna nguvu inakuja hapo ulipo.
There is power coming where you are.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, I release the supernatural power.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia nguvu.
I release the supernatural power.
Naachilia nguvu.
I release the supernatural power.
Naachilia nguvu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Moto wa Roho Mtakatifu uende.
Fire of the Holy Spirit.
Moto!
Fire.
Moto!
Fire.
Moto!
Fire.
Yes. Roho Mtakatifu, shuka kwa moto.
The Holy Spirit. Come down with fire.
Shuka kwa moto.
Come down with fire.
Shuka kwa moto.
Come down with fire.
Shuka kwa moto.
Come down with fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Yes. Kila eneo lishike moto.
Every place catch fire.
Kiti kwa kiti.
The chair by chair.
Yes. Nyumba kwa nyumba.
House by house.
Kila eneo.
Every place.
Nyumbani, kwenye gari, hospitalini, supermarket, kwenye ofisi, chumbani.
At home. In the car. In the hospital. In the supermarket. In the office. In the room.
Moto.
Fire.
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 Tetemeko la Roho Mtakatifu.
The blood of the Holy Spirit.
Moto washike.
The fire hold them.
Nguvu ya Mungu ishike.
The power of God hold them.
Yes. Unashikwa hapa.
You are being held there.
Unakamatwa na nguvu ya Mungu. Huwezi stahimili nguvu ya Mungu.
You're held by the power of God. You cannot within the power of the Holy Spirit.
Huwezi stahimili nguvu ya Roho Mtakatifu. Moto. Moto. Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Yes. Radi ya moto. Radi ya moto.
The thunder of fire. Thunder of fire.
Radi ya moto.
Thunder of fire.
Imkalie kila mmoja.
It should settle upon each one.
Ndimi za moto zimkalie kila mmoja.
The tongues of fire should settle upon each one.
Ndimi wa moto.
Tongues of fire.
Ndimi za moto.
Tongues of fire.
Uvumi wa moto.
The fire.
Uvumi wa moto.
The mouth of fire.
Uvumi wa moto.
The mouth of fire.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Natangaza moto wa Roho Mtakatifu.
I announce fire of the Holy Spirit.
Uanze kutembea.
It should start to move.
Uanze kutembea.
It should start to move.
Tayari kwenye mikono yako.
In your hands.
Kwenye mikono yako.
In your hands.
Kwenye kichwa.
In the head.
Kuanzia utosi.
From the crown of the head.
Utosi wa kichwa.
The crown of the head.
Utosi wa kichwa.
The crown of the head.
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Kwenye utosi.
On the crown of the head.
Kwenye kifua.
On the chest.
Kinywa chako kinakamatwa.
Your lips have been caught.
Kinywa chako kinakamatwa.
Your lips have been caught.
Kinywa chako kinakamatwa.
Your lips like fire.
Kinakamatwa.
Like fire.
Kinakamatwa.
The light of fire.
Kinywa kinakamatwa.
The lips like fire.
Kwa moto.
It should light fire.
Kwa moto.
By fire.
Yes, sir. Baba, kwa jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Touch them.
Gusa, waguse, waguse, gusa, gusa, gusa.
Touch them. Touch it. Touch it. Touch it. Touch it. Any spirit of bitterness, spirit of disease, spirit of disappointment, rejection spirits, rejection, disappointment, disappointment, affliction, disease, come out, come out, come out, come out, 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 out.
Kila roho ya uchungu, roho ya magonjwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kuwekwa chini, roho ya mateso, ya magonjwa, toka, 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 toka,
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Bwana, asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Mwana wa Mungu aliye hai, asante Mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, the Son of Living God. Thank you, the Son of Living God. In Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
Put your hands together for Jesus Christ.
Shangilie Yesu.
Pigia Yesu makofi mengi.
Clap hands for Jesus Christ.
Ongeza makofi yako mengi. Hautakuwa tena kwenye nyumba ya utumwa, na kutamkia uwe ndani ya nyumba ya uhuru.
You won't be in the house of slavery. I speak that in the house of freedom.
Nyumba ya uhuru.
The house of freedom.
The house of freedom.
Nyumba ya uhuru.
The house of freedom.
Nyumba ya uhuru.
Receive freedom.
Pokea uhuru.
Freedom.
Uhuru.
Amen.
Freedom.
Uhuru.
Every area of your life, receive freedom.
Kila eneo la maisha yako pokea uhuru.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Say freedom.
Sema uhuru.
Say I receive freedom.
Sema napokea uhuru.
Sijakusikia. Say I receive freedom. Say I receive freedom.
Napokea uhuru.
Endelea kupokea, endelea kupokea uhuru, pokea.
Receive.
Pokea uhuru wako, tangaza uhuru kwenye kila eneo la maisha yako.
Tangaza, tangaza.
Tangaza uhuru wako, tangaza freedom in your marriage, freedom in your marriage, freedom in your career.
Yes. Pronounce freedom. Pronounce freedom.
Announce freedom, declare freedom.
Pronounce, pronounce, pronounce. Freedom everywhere of your life.
Endelea kutangaza, tangaza uhuru wako, uhuru kwa watoto wako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, nyumbani mwako, kazini kwako.
Tangaza, tangaza.
Tunatangaza uhuru. We declare freedom. We declare, decree freedom in your business, in your marriage freedom, in your career freedom, in your children freedom, in your education freedom, every area of your life freedom, in your health. Receive your freedom. Receive your freedom. You can declare your freedom. You can declare your freedom. Pokea uhuru wako, tangaza uhuru wako, sema niko huru, sema niko huru, afya yangu iko huru, watoto wangu wako huru, mwili wangu uko huru, kazi yangu iko huru, afya yangu iko huru. Tangaza uhuru wako, tangaza uhuru wako. Mwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Tangaza uhuru wako, nyumbani mwako huru, kwenye ndoa yako huru, kwa watoto wako huru, kwenye afya yako huru. Declare your freedom, freedom, freedom in every area of your life, in your finances.
Simama kwa miguu yako, tangaza uhuru. Simama kwa miguu yako, tangaza uhuru. Omba kwa bidii, tangaza uhuru. Tangaza uhuru.
I pronounce your freedom.
Yes, declare your freedom.
Tangaza uhuru wako.
Pronounce your freedom.
Tangaza uhuru wako.
Tangaza uhuru nyumbani, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye elimu.
Tangaza, pronounce in your business, in your marriage, in education.
Tangaza uhuru, tangaza.
Pronounce it.
Tangaza uhuru.
Tangaza, tangaza uhuru. Declare your freedom. Tangaza uhuru. Sema niko huru. Sema niko huru. Familia yangu iko huru. Watoto wangu wako huru. Kazi yangu iko huru. Tangaza uhuru wako. Tangaza uhuru wako kwamba niko huru. Ufahamu wangu uko huru. Afya yangu iko huru. Mahali popote ulikuwa unaumwa, sema niko huru. Mikono yangu iko huru. Macho yako huru. Tumbo liko huru. Kiuno kiko huru. Miguu iko huru. Tangaza uhuru. Nimetoka kwenye vifungo. Tangaza uhuru wako. Tangaza uhuru wako. Watangazie uhuru wako. Nyumbani mwako kuko huru. Mahali popote ulikuwa umefungwa, you can declare your freedom. You can decree and declare your freedom in every area of your life. Decree your freedom. Freedom in your finances, freedom in your career, freedom in your marriage, freedom upon your children. Declare your freedom. Wherever you are all over the world, you can declare your freedom. Say, I am free. I am free. I am delivered. I am free. I am set free by the blood of Jesus. I declare my freedom. Wherever you are watching us, you can declare your freedom all over the world. Say, I am free from limitation. I am free from setback. I am free from stagnation. I am free from poverty. I am free from bondages. I am Kwa damu ya Yesu niko huru, kwa jina la Yesu. Afya yangu iko huru, uchumi wangu uko huru, kazi yangu iko huru. Natangaza uhuru, uhuru kila mahali, uhuru kwenye familia, uhuru kwenye ndoa, uhuru kwenye kazi, uhuru kwenye afya, uhuru uingie kila eneo la maisha yako, ofisini kwako. Tunatangaza uhuru, tunatangaza uhuru, tunatangaza uhuru. We declare freedom, we declare freedom in the name of Jesus. We declare freedom in your marriage, in your finances, in your career, in every area of your life. We declare freedom in that company. We declare freedom in that farming. We declare freedom in the name of Jesus. In the name of Jesus. By the blood of Jesus, we declare freedom in the name of Jesus. Kwamba tuko huru, tuko huru na mateso, tuko huru na magonjwa, tuko huru, tuko huru, tuko huru, tuko huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto wangu wako huru, niko huru, uchumi wangu uko huru, huduma yangu iko huru, nimetoka kwenye roho za mipaka, niko huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jitangazie kwamba niko huru, jitangazie kwamba niko huru, jitangazie kwamba niko huru, niko huru, niko huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangaza uhuru wako, tangaza uhuru wako mahali popote ulipokuwa na kifungo, tangaza uhuru wako, tangaza uhuru wako, tangaza uhuru wako, tangaza uhuru wako, tangaza uhuru wako kila eneo la maisha yako.
In the mighty name of Jesus, I pronounce freedom in the name of Jesus Christ.
Tamka uhuru katika jina la Yesu
Amen.
I pronounce freedom in the mighty name of Jesus Christ.
Kristo. Natamka uhuru katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
I speak freedom in your life in the name of Jesus.
Natamka uhuru katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Let there be light in your family.
Na pawe na nuru katika familia yako.
Let there be light in your family.
Pawe na nuru katika familia yako.
Let there be light in your family.
Pawe na nuru katika familia yako.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo yenye nguvu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.